Simba tunafahamu kocha Hemedi Morocco ametangaza taarifa kwa umma kwamba atakuwa ni kocha wa muda baada ya kuondoka Fadlu Davids, lakini watakuwa na mchakato wa kutafuta kocha ambaye atakwenda kusimamia kikosi cha Simba. Labda huu mchakato unaweza ukaleta athari hivi sasa kuelekea kwenye hatua ya makundi. Tunafahamu kama wataweza kufuzu kwenye hatua hiyo ya makundi.
Kimsingi sio kwamba watakuwa na mchakato. Mchakato upo kwa mujibu wa taarifa yao na vyanzo mbalimbali, ni kwamba Simba wako kwenye mchakato wa kupata kocha wa kutoa viatu vilivyoachwa na Fadlu Davids, si ndio? Lakini unazungumzia kwenye ligi ya mabingwa, Hemedi Suleiman Morocco ameazimwa kutoka kwa mwajiri wake shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ili kuwasimamia Simba kwenye mchezo huu unaokuja ambao watacheza nyumbani dhidi ya Gaborone United. Tunatambua katika mechi ya kwanza walishinda 1-0 kule nchini Botswana wakiwa na Fadlu Davids ambaye sasa hayupo, msaidizi wake Suleiman Matola naye atakosekana katika mechi hiyo kwa sababu kwenye mchezo ule uliofanyika kule Botswana alipata kadi nyekundu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kwa nini Simba wamechukua hatua za haraka za muda mfupi ili kuhakikisha wanakuwa na kocha katika mechi dhidi ya Gaborone United. Lakini kwa maana sasa kocha ambaye sio caretaker, ni kocha wa muda mrefu, ndio huo mchakato unaosema, ambao bila shaka Simba watapaswa kuwa makini, lakini pia watapaswa kufanya maamuzi kwa haraka kutokana na kile ambacho mtoka kukieleza. Kwa namna ilivyo sasa, kwenye makaratasi unaiona Simba kana kwamba ni ngumu kuzuiwa isifuzu hatua ya makundi. Kwanza kwa rekodi yao kuanzia msimu wa 2018-19, Simba break ya kwanza katika michuano ya klabu ya CAF, iwe ligi ya mabingwa, iwe kombe la shirikisho, huwa ni hatua ya robo finali. Msimu uliomalizika walikwenda mbali zaidi, sio tu robo finali tena, walienda mpaka finali ya kombe la shirikisho walipocheza dhidi ya RS Berkane, ambapo matokeo ya jumla walipoteza 3-1. Tunatambua kule Morocco walifungwa 2-0 wakiwa nyumbani New Amaan Complex visiwani Zanzibar, mechi ikaishia kwa sare ya 1-1. Sasa rekodi yao inaonyesha kwamba Simba sio wa kuishia katika hatua hii. Ingawa mpira wa miguu lazima tuheshimu, mpira ni dakika 90, mechi lazima ichezwe ndipo tujue mshindi. Lakini ikitokea kwa mfano kuifunga Gaborone United kwao bao 1-0, wamejipunguzia kazi katika kwenda katika raundi inayofuata ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, kwa sababu hiyo raundi inayofuata ya pili ya hatua za awali, mshindi wake wa jumla ndio anakwenda hatua ya makundi. Simba dhidi ya Gaborone United wakipata sare yoyote wanakwenda katika hiyo raundi inayofuata. Simba wakipata ushindi wowote ule wanafuzu kikwazo hiki cha Gaborone United. Wakifuzu wanakwenda kucheza na mshindi kati ya Simba Bora ya Zimbabwe na Nsingizini ya Eswatini, ambayo unaona kabisa kwenye makaratasi hizo zote sio klabu zenye wasifu wa kuweza kuitetemesha Simba, lakini kwenye makaratasi uwanjani ndo kutakwenda kuthibitisha. Wakati Simba ikiwa ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ikizidiwa tu na Al Ahly, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Esperance de Tunis ya Tunisia na RS Berkane ya Morocco. Hawa Nsingizini hawamo katika orodha ya klabu bora barani Afrika, kwa sababu ili uingie kwenye orodha ya klabu bora lazima uwe umeingia hatua ya makundi walau kwenye ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho katika misimu mitano. Sasa Nsingizini hawajawahi. Simba Bora pia hawamo katika orodha ya klabu bora barani Afrika kwa sababu hawajawahi. Lakini Simba ni ya 5 kwa ubora. Kwa hiyo kwenye makaratasi Simba bado iko juu. Rasilimali watu kwa maana wachezaji, Simba na wachezaji wengi wako talented, wana vipaji zaidi, wenye kuweza kuipa matokeo hata yanapocheza vibaya kulinganisha na Nsingizini au Simba Bora. Sasa ikitokea ameshinda, wakienda hatua ya makundi ndio swali lako linakuja sasa. Wakienda hatua ya makundi, halafu wale ambao pia wamo katika orodha ya klabu bora barani Afrika waliowazidi Simba na kutoka kuwataja, wawe nao wamefuzu hatua ya makundi na tayari wameshaanza vizuri, kwa sababu Al Ahly na Mamelodi wao hawakuanza raundi hii. Klabu mbili zije zinasubiri raundi ya pili, alafu wakishacheza ndipo kwenda kwenye hatua ya makundi. Lakini Esperance de Tunis, RS Berkane nazo zimeanza raundi hii ya awali na zimefanya vizuri kwenye mechi zao. Ikiwa away, ikiwa ugenini, RS Berkane imetoa sare ya 1-1. Manake kwao Morocco watahitaji hata bila bila tu wanasonga mbele au ushindi wowote. Lakini Esperance de Tunis imecheza ugenini imeshinda 3-0. Kwa hiyo nyumbani wanahitaji kulinda tu matokeo yao ya ushindi wa 3-0 kwa kutoa sare yoyote, kwa kupata ushindi wowote, au kama ni kufungwa basi wasifungwe kwa mabao yanayozidi mawili, bado watasonga mbele. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Al Ahly, Mamelodi, Mpinzani yote atakayekuja katika raundi hiyo ya pili, kwa rekodi zinaonyesha huwa wanakwenda mbele zaidi. Maana yake kama nao watakwenda hatua ya makundi, halafu na nyingine zote miongoni mwa klabu bora zile kwenye orodha nazo zinakwenda hatua ya makundi. Simba kuna uwezekano kwamba wao mshindani wao watakuwa kama ifuatavyo. Kwanza watakuwa poti 2 kwenye taratibu wa CAF. Poti 2 maana yake ni kwamba zile zinazofuzu hatua ya makundi zinawekwa kwenye viwango vya ubora kwa nafasi ya kwanza inakuwa juu, ya pili zinajipanga mpaka 16 katika descending order, katika kupungua. Msisitizo, sio kila timu klabu iliyopo katika labda top 10 nayo inakuwepo kwenye ligi ya mabingwa, la hasha. Ni endapo tu kwanza imepata tiketi kwenye taifa lake ya kushiriki ligi ya mabingwa, pili iwe imefuzu hatua ya makundi. Maana yake hapa nazungumza hivi, kuna baadhi ya timu ziko katika klabu za viwango vya juu vya ubora lakini hazijapata tiketi kwenye nchi zao. Kwa mfano, CR Belouizdad ni miongoni mwa klabu iliyomo ndani ya top 10 barani Afrika, lakini haimo kwa sababu haijapata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa kutoka nchini mwao. Nchini mwao Algeria, zilizofuzu kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ni MC Alger na JS Kabylie. Kwa hiyo wao CR Belouizdad hawamo katika orodha, sawa? Wapo katika orodha ya klabu bora lakini hawashiriki ligi ya mabingwa. Lakini kuna timu kama Zamalek ya Misri, yenyewe ni miongoni mwa klabu zilizomo ndani ya top 10 lakini haishiriki ligi ya mabingwa. Kuna timu kama USM Alger imo katika orodha ya klabu 10 bora lakini haishiriki ligi ya mabingwa. Wydad Casablanca imo katika klabu 10 bora lakini haishiriki ligi ya mabingwa kwa sababu zote hizo hazikupata tiketi kwenye mataifa yao. Sasa kwa kuziondoa zile ambazo zimo miongoni mwa klabu bora lakini hazishiriki ligi ya mabingwa, ndipo nagundua kwamba ukiondoa zile nne za juu nilizotoka kuzielezea, lakini kuna ambazo zinakuwa kwenye poti 2. Poti 2 ni zile ambazo zinaanzia sasa namba 5 mpaka namba 8, yani ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 zinakuwa poti 2 kwa zile ambazo zimefuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa, alafu kwenye viwango vya ubora zikijipanga zinakuwa zinashika katika nafasi hizo. Sasa ukizipanga vizuri, endapo nyingine zote nazo zikafuzu, ziko juu kwa viwango vya ubora, alafu zimeingia hatua ya makundi. Babu Ali, ya maneno narudia sana ili kuelewesha. Manake poti 2 itakuwa na Simba, itakuwa na Pyramids, itakuwa na Yanga, itakuwa pia na Al Hilal Omdurman. Endapo nazo zitafuzu hatua ya makundi, ndio poti 2. Poti 3 endapo nazo zitafuzu hatua ya makundi, kutakuwa na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, kutakuwa na FAR Rabat ya Morocco, kutakuwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini vile vile kutakuwa na Petro Atletico ya Angola, endapo nazo zitafuzu katika hatua ya makundi, kwa sababu ukizitaja kwenye orodha zinakuwa kwenye kundi la tatu kati ya makundi timu nne nne. Timu nne za kwanza ndio poti 1, timu nne za pili zinakuwa poti 2 nilizotoka kuzitaja akina Simba, Yanga, Al Hilal Omdurman pamoja na Pyramids. Alafu kuna kundi la timu nne hizi nilizotoka kuzitaja zinakuwa poti 3. Alafu endapo nazo zitafuzu kwenye poti 4, matarajio ni kuona kama zitafuzu kutakuwa na MC Alger, kutakuwa na JS Kabylie miongoni mwa zile zitakazokuwa poti 4. Sasa hizi timu nilizozitaja unaona uzito wake. Swali lako ndilo ninalolijibu hapa kwamba Simba lazima wajipange kwa kutafuta kocha sahihi ambaye hatakuwa na mwenendo wa mfumo wa kuvuruga sana kile ambacho Fadlu Davids amekianzisha, kwa sababu kukiwa na mabadiliko makubwa wanawake wachezaji watahitaji muda zaidi kuelewa hiyo mifumo yake. Lakini pili, uamuzi huo ufanyike kwa haraka kwa sababu ya kujiandaa mapema kwenye hatua ya makundi. Kwa lugha nyingine, itakuwa kwa mwaka huu kwenye mpangilio na klabu zilizopo, ushindani utakuwa mkali zaidi. Siku zote huwa ni mkali kwenye hatua ya makundi, lakini nikiangalia orodha ya timu nilizokutajia kwa mfano, zinafanya iwe michuano mikali zaidi ya hatua ya makundi, kwa sababu kuna timu zinafanya vizuri lakini hazipo poti 1, hazipo poti 2. Zinahesabiwa kwamba zenyewe ziko poti 3 na poti 4 ambazo zinachukuliwa kwamba ndo timu nyepesi. Kwa hiyo zinaenda kuongezeka kwenye kundi ambalo wanaotarajiwa kwenye makaratasi poti 1 ndo atakapo juu, wa poti 2 ndo hao akina Simba, Yanga, Al Hilal Omdurman pamoja na Pyramids, alafu poti 3 na poti 4 zinachukuliwa kwamba ndo timu nyepesi. Sasa chukulia poti 1 kwa mfano tu, wametoka Al Ahly poti 1 kwa mfano tu, alafu poti 2 wawe Simba, nasisitiza kwa mfano. Poti 3 maana yake ni draw. Kwenye poti 3 timu zilizopo nimekutajia Petro Atletico, ASEC Mimosas, Orlando Pirates, FAR Rabat. Kwa mfano wametoka Orlando, Orlando ni wana nusu finali ligi ya mabingwa msimu uliomalizika, lakini wakifuzu watakuwa poti 3 endapo tu hizi za mbele nazo zitafuzu, kwa sababu kukitokea za mbele yake, yani Yanga, Al Hilal Omdurman, Pyramids, Simba, Esperance de Tunis, RS Berkane, Mamelodi, Al Ahly zisipofuzu hatua ya makundi mojawapo au mbili au vyovyote, maana ile nafasi yao kule, hizi za chini zinapanda juu, zinaenda kuhamia kwenye poti nyingine. Si imeeleweka hapa?
Kuelewa vizuri kabisa mzee wa data.
Lakini zote zikifuzu, na ndo assumptions zinayoielezea kwamba zote zifuzu, itakuwa sasa kwa mfano Al Ahly wako poti 1 katika kuchezesha draw wameibuka wao Al Ahly kwa mfano, maana wanawezekana katika zile timu nne. Poti 2 ndio Simba tunaizungumza. Poti 3 kwa mfano wamepick imetoka Orlando Pirates. Poti 4 wamepick imetoka MC Alger au JS Kabylie. Unaona jinsi kundi lilivyokuwa gumu hili.
Kwa tight sana.
MC Alger msimu uliomalizika 2024-25 kwenye hatua makundi ligi ya mabingwa walikuwa kundi A, walimaliza nafasi ya pili, Yanga walimaliza watatu, TP Mazembe ya Mkiani aliongoza kundi alikuwa Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo sio timu nyepesi hii MC Alger ya kina Kipre Junior aliyetoka Azam na wenzake na kina Mohamed Zugrana na wengineo. Ni timu imara sana, lakini kwenye mpangilio unaikuta iko poti 4. Kwa hiyo ndo timu dhaifu inachukuliwa kwenye utaratibu, lakini uimara wake unafahamika na ndio mabingwa wa Algeria. Sawa, JS Kabylie Algeria walimaliza nafasi ya pili. Wanafundishwa na kocha Joseph Zinnbauer, kocha wa zamani wa Raja Casablanca, msaidizi wake alikuwa Fadlu Davids msimu wa 2023-24 wakati wakitoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco. Ndio yupo na JS Kabylie. Wako vizuri, lakini wako poti 4. Kwa hiyo kwa sababu hii nimetolea tu mfano, lakini ondoa basi MC Alger kwenye poti 4, weka JS Kabylie. Kwenye poti 3 ondoa Orlando Pirates, utaweka FAR Rabat ya Morocco. Bado ni tatizo, sio? Poti 2 uzuri wake Simba, Yanga wanapatikana hapa. Timu za poti 2 haziwezi kukutana kwenye makundi kwa sababu kwa kawaida timu za poti moja hazikutani kwenye makundi. Zinakuwa spread, zinasambazwa katika makundi yale manne. Utaratibu ni kwamba kila kundi linakuwa na timu kutoka poti 1, timu kutoka poti 2, timu kutoka poti 3, timu kutoka poti 4. Kwa hiyo Simba, Yanga, Pyramids, Al Hilal Omdurman wakifuzu wote na hizi zingine zikafuzu, wao kutoka poti 2 hawawezi kutana kwenye makundi. Lakini wanaweza kukutana robo, wanaweza kukutana nusu, wanaweza kukutana finali. Sasa hawa ambao kama wote watafuzu, ni dhahiri kwamba hatua ya makundi itakuwa ya moto sana. Sasa timu kufikia hatua ya makundi alafu iwe bado haijaimarika kwenye benchi lake la ufundi, kujua nani ni nani anaongoza, kwa falsafa zipi, wachezaji wamemzoea vipi kuelekea michuano hiyo, inaweza ikawa ngumu kwa Simba, inaweza ikakwazika katika hatua ambazo kwa kawaida wao huwa hawasumbuliwi kabisa kuanzia 2018-19 kwamba break ya kwanza huwa robo finali. Lakini kwa washindani hawa endapo ndio watakuwa hawa, alafu wao bado hawajampata kocha au wamempata kocha ambaye ana style ya kucheza ngumu isiyoeleweka vya kutosha kwa wachezaji, inaweza ikawaathiri. Kwa hiyo lazima kile nilichotoka kuzungumza awali, mchakato huu unaoendelea ufanyike kwa haraka, lakini uhusishe kocha mwenye kuzingatia namna ambavyo Simba wachezaji wake huwa wanatekeleza vipi mipango kazi ya makocha, namna gani atakavyowatumia kuwezesha Simba kutimiza mipango yake, kwa sababu hatua ya makundi uliotoka kuelezea ligi ya mabingwa, endapo wahusika wote kwenye viwango vya ubora walio juu nao wakafuzu hatua ya makundi, haitakuwa mepesi hata kidogo.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana mzee wa data Ramadhan Mbwaduke.
Shukran, shukran jazilan.